Nini maana ya mtu aliyekuwa gerezani kwa miezi 8 akituhumiwa kwa kosa kubwa la ugaidi kutoka gerezani kwenda Ikulu kuonana na rais, kuonana na rais ambaye yeye mwenyewe na maafisa wake wa vyombo vya ulinzi wa juu kabisa, mkuu wa jeshi la polisi Sirro, walisema hadharani mbele ya Watanzania na mbele ya dunia kwamba huyu mtu ni gaidi. What is the significance ya hiyo, ya huyu waliyemtangaza gaidi wakamweka ndani miezi 8, wakaleta ushahidi mahakamani, yakatolewa maamuzi ya ambayo yaliibua maswali mengi, tukaambiwa ana kesi ya kujibu, halafu siku anapotakiwa kuanza kujibu wanasema hao waliomtuhumu kwa makosa hayo makubwa wanasema hatutaki kuendelea na hii kesi tena, ila tunaomba aje Ikulu tuongee. Na akaenda Ikulu wakaongea, na baada ya kwenda Ikulu wakaongea, akazungumza na Watanzania na dunia kama alivyozungumza jana. That is what is significant. Sio swala la ni mwamba au sio mwamba, hilo tuwaachie ambao majibu yao ni ndio au hapana. Wenye kutaka majibu ya uelewa zaidi, wenye kutaka majibu mapana zaidi, hawawezi wakauliza maswali yanayotaka ndio au hapana. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu.
Tunakuelewa.
Ni kitu gani hasa, ni uzito gani kisiasa wa haya mambo ambayo yametokea katika hizi siku tatu nne tangu Ijumaa hadi jana Jumanne? What is this uzito wa haya yaliyotokea na maana yake ni nini kwenda mbele? Hiyo ndio nafikiri ni jambo muhimu zaidi kuliko. Kwa hiyo sitawajibu hilo swali lenu. Kwa vyovyote vile mimi sio mtu sahihi wa kuniuliza swali hilo. Ukiniuliza mimi Mbowe ni mwamba au si mwamba, unategemea nijibu nini? Ukimuuliza mwanachama au kiongozi wa Chadema wedha mwenyekiti wake wa taifa ni mwamba au si mwamba, unategemea jibu gani? Nimesema hayo tuiwaachie wanaotaka majibu rahisi rahisi. Sisi twende tuzungumze mambo magumu, tutafakari masuala magumu zaidi. Iko hivi kwa maoni yangu. Tumeingia katika kipindi very delicate. Hiki kipindi ni kipindi delicate sana, na tusipokielewa kama viongozi na kama wanachama na kama wananchi, tusipoelewa the delicate nature ya kipindi hiki, tutashindwa kujua tunatakiwa tufanye nini. Tutashindwa kuseize the moment. Na tukishindwa kuseize the moment, hizi moments huwa hazijirudii mara nyingi.
If we don't understand what this moment is, halafu tukashindwa kuiseize, tutafanya going forward kuwa ngumu sana. Sasa na maana gani? Kuna mchangiaji mmoja amesema kwamba kwa miaka 6 tulikuwa tunawindwa tuuawe au tufungwe, tufilisiwe, tuangamizwe kama chama. Magufuli alitangaza 2016 kwamba ifikapo mwaka 2020 hataki kuona chama cha upinzani. And you know yote yaliyotokea katika utekelezaji wa hiyo azma yake. Hicho kipindi kilikuwa kipindi kigumu sana. Kilikuwa kipindi ambacho we needed to survive. Kusurvive kama individuals, kwa sababu tulikuwa tunauawa. Kuna watu wameuawa, kuna watu wamejeruhiwa, wameponea chupuchupu, kuna watu wamepotea hatuwajui mpaka sasa hivi waliko, kuna watu wamefungwa, kuna watu wameteswa, kuna watu wamejeruhiwa kwa namna mbalimbali, kimwili, kiuchumi, kinamna nyingi, kisaikolojia. Kilikuwa kipindi kigumu sana. Nafikiri tumekipita hicho. Nasema nafikiri. Dalili zilizopo sasa hivi zinaonyesha kwamba tumepita hicho kipindi cha giza, giza la umagufuli, la Magufuli mwenyewe na umagufuli, practices zilizoendana na siasa za Magufuli. Nafikiri tumepita hicho kipindi. Kipindi tulichomo sasa hivi ni kipindi cha, mtanisamehe lugha yangu, ni kipindi cha kukumbatiana, kipindi cha kuambiana tunavyopendana, kipindi cha kuambiana, cha kusameheana, cha kupatana, cha kuzungumza, kipindi cha mtoto wa Kingai kupeleka posa kwa mtoto wa Kibatala kama alivyosema Baba Askofu Bagonza. Hiki ndio kipindi tulichomo, ni kipindi very delicate. Sasa mbinu tulizotumia kukabiliana na kipindi cha Magufuli na umagufuli haziwezi zikawa mbinu tutakazotumia kwenye kipindi cha Samia na usamia. Magufuli alikuwa anataka kutuangamiza physically na politically. Samia anatuita Ikulu tuzungumze, anatuuliza jamani, niambieni mna shida gani? Amekuja Ulaya kwenye mkutano na wakuu wa nchi za Ulaya na nini, akanitafuta akasema njoo tuzungumze, njoo tufanye nini? Tuzungumze. Sasa tutaendelea kushikilia misimamo ile iliyokuwa halali katika kipindi cha Magufuli kwenye kipindi hiki? Wakati wa Magufuli ilibidi tujihami kwa sababu alikuwa anataka kutuua. Ilikuwa ukizungumza, sijui ni mara ngapi mlimsikia Magufuli akitaja jina la Tundu Lissu au Freeman Mbowe akilitaja vizuri mara ngapi? This time around ni mara ngapi Magufuli alitufungulia kesi Za kila aina, alitufunga. This time around Samia alianza, alitoa kauli nzuri nzuri, watu wakawa na matumaini makubwa, nikawaambia yeye, msipige vigelegele sana. Baadaye akafikiria atatumia mbinu za Kimagufuli, lakini amejirekebisha haraka, amefuta kesi, sio za kwangu peke yangu, amefuta kesi ya mwenyekiti kama ambavyo tulimwambia, hatuwezi kuzungumza mwenyekiti wetu akiwa gerezani. Amemfungulia, akamwita, njoo tuzungumze. Unaachaje kwenda? Nyie mliokuwa mnamwambia, tulimwambia. Mimi nilimpigia simu siku 2 baada ya kula kiapo chake. Mheshimiwa Rais, naomba kuzungumza na wewe. Wiki moja baadaye mwenyekiti Mbowe akamwandikia barua, Mheshimiwa Rais, tuna maumivu makubwa sana, tunaomba kuzungumza na wewe. Leo amemwachia mwenyekiti baada ya kumtesa kwa miezi 8. Amesema mwenyekiti aachiwe aje tuzungumze. Na mimi nilizungumza naye Brussels, nikamwambia Mheshimiwa Rais, mwachilie Mheshimiwa Mbowe, ni wewe, wala sio jaji, wala sio hawa maprosecutor, ni wewe. Wewe ukisema aachiwe ataachiwa. Aliniambia anaenda kulifanyia kazi, amelifanyia kazi, amemwachia. Akasema mwambieni aje Ikulu tuzungumze. Unasemaje amekosea kwenda? Manake ni kwamba wanaotuambia asingeenda wanataka tutumie mbinu tulizotumia kukabiliana na Magufuli, mbinu zilizokuwa sahihi kwa hali iliyokuwepo wakati wa Magufuli, tuzitumie sasa hivi wakati Magufuli hayupo na mbinu zake inaelekea na mbinu zake zimeachwa au zinaacha kutumiwa. Tutakuwa na akili kweli kweli kutumia mbinu zilizokuwa sahihi kwa Magufuli kutokana na mazingira ya Magufuli na umagufuli, kutumia mbinu hizo hizo kwa Samia katika mazingira haya ambayo kama navyosema yanaonekana kama ni mazingira mapya. Tutakuwa na akili sawasawa kutumia mbinu hizo hizo? Mimi naamini hatutakuwa na akili sawasawa. Mazingira yanabadilika, lazima tubadili mbinu za mapambano ili kuendana na mazingira yalivyo ya sasa, ili kuendana na mazingira ya sasa yalivyo ya siasa za mazungumzo, na mazungumzo ambayo sisi wenyewe tumekuwa tunayaomba. Tuliyaomba wakati wa Magufuli, akatujibu kwa vipigo na kwa mauaji na kwa vifungo. Tumeyaomba kwa Samia, akatujibu kwa vitisho na vifungo na vipigo kidogo, lakini amegundua Umagufuli haumlipi. Amebadilisha mbinu, anatukaribisha tuzungumze. Lazima tubadili mbinu.